Wanahesabu dakika na sekunde juu ya maisha yao. Wamezungukwa na ndugu zao wenye akaunti kubwa benki, wameshindwa kuwainua. Wengine wamekusanyika makusanyiko ya misiba, waume zao, wake zao na watoto wao wametwaliwa, wamebaki wajane, wagane na yatima. Hakuna matumaini. Na wengine wanataabika kwa ajili ya vita, hawana nafasi ya kusali. Na wengine wamefungiwa karantini kwa ajili ya magonjwa ya korona. E Bwana, sisi ni akina nani Mungu? Ungechunguza maovu yetu, hakuna ambaye angesimama. Unajua siri na mafumbo yetu. Sisi tunatazamana kwa nje, Bwana unatujua. Ni neema na rehema yako. Tumewakosea wanadamu, wameshindwa kuzungumza nasi. Hata ndugu tuliozaliwa tumbo moja kwa kosa dogo wametutenga. Bwana, hujatutenga mfalme. Umetuita useme na maisha yetu. Utaenda machozi ya mama huyu, utaenda machozi ya kijana huyu, utaenda maswali ya maisha. E Bwana, tunakataa kila mpango wa adui kwenye ibada hii, roho za kukata tamaa, roho za kutamani kufa, roho za mauti, roho za kuachana na kuondoka kwenye ndoa, roho za mafarakano na magomvi, roho za umaskini na madeni, roho za magonjwa ya kisukari na kila namna magonjwa. Tunabatilisha magonjwa ya Kimisri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaachilia nguvu za kimbingu. Kutana na mama huyu, kutana na baba huyu, kutana na kijana huyu, kutana na binti huyu. Tumekuja kwako na hakuna aliyekuja kwako ukamtupa. Wewe unatupenda e Bwana, hakuna fedheha kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikatutakase. Roho Mtakatifu tuombee, tusitoke kama tulivyoingia. Kicheko na furaha na amani vikashuke kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Shetani nyamaza kimya kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Na kuomba uketi pale ulipo, keti kama mheshimiwa, usikae kama unasubiri majibu ya vipimo fulani. Una vipimo, ukipima mwenyewe majibu mtihani. Keti kama boss, kama unaruka na jeti. Ehe, kama yule boss wa diocese pale amekaa kama anaruka na ndege. Keti kama bosi fulani. Namkaribisha jirani yako, mwambie karibu mheshimiwa. Hujawahi kuitwa hivyo, mwambie tena karibu mheshimiwa. Mzee Mfinanga, karibu mheshimiwa. Hujawahi kuitwa hivyo. Umezoea kuitwa kwenye fungu moja mabibi na mabwana kama fungu la samaki. Amen. Kanisani wewe ni mheshimiwa. Kasome Yohana 12:26. Mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Waheshimiwa wa duniani mwaka wa uchaguzi wanacheza ngoma za kienyeji mpaka waamkie watoto. Sisi waheshimiwa kuanzia hapa tukimtumikia Mungu na mbinguni milele katika jina la Yesu. Kwa hiyo popote unapotumika kwa ajili ya Mungu, tumika kama mheshimiwa, usitumike kinyonge. Ukiimba imba kama umetumwa na Yesu. Ukiokota karatasi kanisani, okota kama umetumwa na Yesu. Ukifagia fagia kama umetumwa na Yesu. Ukitoa sadaka toa kama umetumwa na Yesu. Ukiosha vyombo usigeri, osha kama umetumwa na Yesu. Sisi ni waheshimiwa katika jina la Yesu. Amen. Mwambie jirani yako tena, karibu mheshimiwa, kwa mbwembwe kabisa, karibu mheshimiwa. Sasa umeielewa hiyo. Amen. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume, wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Ngoja huko tutazungumza siku nyingine wakina mama. Amen. Jamani, ngoja nisome neno, turudi kwenye lile la kalenda ni Zaburi ya 150. Lakini mimi nimeona ngoja nichague kasomo kidogo tuzungumze pamoja. Amen. Cha nje ya Zaburi ya 150 kuna neno ambalo naomba tuzungumze. Ni Marko sura ile ya 5 mstari wa 35 mpaka 42, ila nitasoma mistari michache tu. Nitahubiri mistari michache. Marko sura ya 5, natangaza tena mara ya pili kama tangazo la ndoa. Marko 5:35 mpaka 42. Narudia mara ya tatu. Marko sura ya 5 35 42. Kama hujapaona tulia, usifungue Biblia nusu ukazuga. Huwezi kujua mambo yote, unaweza kuwa profesa ukashindwa kudandia gari. Kondakta hajasoma anadandia. Wewe ukidandia unasaga pua. Tulia. Nasoma hapo tena. Mmepaona wapi? Mmesema wenyewe mshapaona. Marko 5:35 42. Lakini kwenye mahubiri yangu nitaishia 38.
35 mpaka 38 kwa kukomboa wakati, kwingine tunaendelea Mungu akitupa neema. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, wakaona ghasia na kulia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, akaingia ndani alimokuwemo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, talitha kumi, tafsiri yake msichana akamwambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Amen. Sasa wapendwa, hapa nilipo nitawaomba kidogo. Mwinjilisti, nitakuomba rafiki yangu. Parish weka na wazee wa kanisa, katibu, nitawaomba. Hapa niteremke kidogo. Mimi hapa passport size uje. Yaani kama naogelea. Haya yalitengenezwa kwa watu warefu kina Marasusa na Wajerumani. Sisi tuliogoma kukua, maana si wabishi hata kukua. Umelishwa kila kitu, kukua no. Amen. Sasa tuliogoma kukua, nitaweka mikono hivi kama naruka, wapendwa. Kuna mahali nikaweka stuli nikaanguka, waombaji wa sana mapepo, nikapigwa fire huyo. Yaani ni waombe hapa yani. Hapa passport size kama naogelea wewe. Amen. Siku nyingine leo mnione moja kwa moja. Yaani mkiogelea hakuna mrefu, mtaonekana shingo. Kwa hiyo niwaombe wapendwa niteremke passport size hapa ninapata tabu. Yaani nikimaliza hapa mpaka ninywe panado jamani, vipi? Nihurumieni mwenzenu wapendwa. Amen. Niteremke. Sio utaratibu wetu, ila kimo kinanigharimu. Vimo vyetu na mgeni leo kama maonyesho. Yaani leo mna burudani nyie. Utafikiri utalii. Amen. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, mchungaji mstaafu kwa hiari. Bado nina miaka 6 ya kufanya kazi mbele, lakini nimefika mahali nikasema basi yatosha. Kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Mwisho utailamba sahani upate aibu bure. Inatosha. Mimi ni mchungaji lakini nina huduma mbalimbali kwa sasa. Pamoja baada ya kustaafu nina huduma ya vijana wa dawa za kulevya bado.